Mshukiwa wa ugaidi amepigwa risasi na kuuawa na maafisa wa usalama katika eneo la Bombolulu huko Mombasa. Mshukiwa huyo aliyetambuliwa kama Hamza Mohammed anashukiwa kuwa mmoja wa genge la watu watatu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi katika mtaa wa Nyali na hata kumuua mwanamke katika duka la M-Pesa eneo la Nyali Center.
Wakati wa operesheni hiyo, maafisa wa polisi walifanikiwa kunasa vifaa kadhaa vya kutengeneza bomu. Kulingana na mmoja wa wakazi, Salim Ali, Hamza ambaye ni baba wa watoto wawili ni mtu ambaye alikuwa mpole na mwenye kuishi maisha ya kimya bila watu kujua yanayoendelea katika maisha yake.
Huyu mtu ni jabasi, ni jabasi tu, sababu ukiangalia ile kitendo anachukiwa alifanya ni kuonyesha ni mtu ambaye anaweza fanya uhalifu zaidi. Hiyo bomu hakuwa anatupa ifanye damage kidogo, ni mass. Kama ingelipuka hao visa wetu tungekuwa tunaongea maneno mengine saa hii.
Mara kidogo huko ndani twasikia risasi zikilia, tukikaakaa kidogo tukaambiwa, tukasikia fununu kuwa ni mtu ameuliwa, alikuwa atafutwa, ni mwizi. Sasa tukikaakaa ile tutaki kujua ni nani ambaye ameuliwa, tukija tukijua ni jirani yetu alikuwa akiishi hapa. Tumekaa naye siku nyingi sana, sijajua kama alikuwa ni mhalifu.